Vivyo hivyo ilivyo, wakati wengine wakifurahia kuingia fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika na kusubiri mchezo wake hapo kesho, wengine wako upande wa pili wanajipa burudani na mchezo huo huo wa mpira wa miguu. Mashabiki wa Simba wameamua kuungana na kutafuta furaha ya mchezo wa mpira wa miguu. Wamekuja uwanja wa Bandari, wamejigawa upande mmoja na upande mwingine, wanacheza mpira kwa kujifurahisha mechi yao. Mmoja wa wachezaji waliocheza katika mchezo hivi leo na aliyefanikiwa kutoa asisti ni Mwamba MZARAMO wa Simba, mtu ambaye akiwa anauzungumza mpira unajua kweli anachokizungumza, na hata akiwa ndani yaliyomo yamo. MZARAMO, mambo mazuri kama kawaida.
Mambo mazuri sana. Ah, shwari.
Hongera kwa assist bwana.
Ah, asante sana. Unajua timu ya Mudi Bela ni timu tajiri. Leo ilikuwa assist moja 5,000, mfungaji 5,000. Kwa hiyo mtu akiasisti mtu kafunga 10.
Kaki yako umechukua bwana. Kaki yako
Pamoja nimepiga assist kama tatu, wengine hawakuitenda haki, wanakuja kuniomba radhi.
hakuzitumia.
Naambia usiniombe mie, waombe mashabiki.
Mabosi
Mashabiki kule umewakosea, wanataka idadi kubwa ya magoli. Unaona mpira unakaribia kwisha saizi, lakini washalala goli 8-3.
bana
Wameutaka tumewapelekea.
wa moto kweli kweli.
Wameutaka tumewapelekea, tuliwaahidi.
Kumbe ile ukisema hawa madunduka watupu akina nani, kumbe maneno yanatoka moyoni kweli.
Kama unavyoona. Sasa si unaona mpira, si tunaujua mpira, tumeucheza mpira tunaujua. Kwa hiyo lazima kwenye mpira ufanye vitu vya maana.
Oh, watu wanajua huko labda mmejificha saa hizi, furaha yenu saa hizi haipo tena, kumbe wenyewe mnajitafutia furaha kama hivi bwana.
Furaha si tunayo, kwa nini tusiwe na furaha? Tunayo furaha.
Sema eti baada ya kutoka ile.
Yaani kinachosikitisha kwamba tumetoka kwenye mashindano hatua ile ile ya mwaka jana.
Sasa hicho tu ndio kinachowauma, hamjasogea.
Umeona? Hatua ile ile ya mwaka jana. Hatujasogea, yani robo finali pale pale. Kwa hiyo tumegain kile kiwango chetu vile vile, lakini sasa hivi tumeona tulivyotoka. Tumetoka kwenye ugumu mkubwa, yani ilikuwa njia ya kwenda ipo, lakini tumepoteza. Ina maana tumekosa tuliokutana naye pia.
Mliokutana naye gogo.
Ye mwenyewe kaingia kwa bahati sana. Hakuingia kana kwamba ameingia kwa kutuonea, hapana. Yeye ameingia huku analia machozi na damu, anaingia.
Sasa kwa hiyo ilikuwa kivumbi na jasho kama wanavyosema wenzenu wewe.
Iko cha wao, sie tunachosemaga pumzi ya moto.
Hicho wao kivumbi na jasho. Mmewapa pumzi ya moto, lakini ndio hivyo tayari wako fainali na wao.
Tumewapa. Ndio maana ukaona wanalia uwanjani kwao, wanalia na nini, finali, lakini kombe gani?
Wako fainali na wao.
Si la Luza. Si wamesema la Luza wenyewe, kombe la Luza, wako finali, kombe la Luza. Na Luza hii sasa hivi kulikuwa na timu dhaifu mno, mno.
Hati mdhaifu gani? Kwani hizo nzuri zilikuwa wapi MZARAMO?
Timu dhaifu mno.
Nzuri zilikuwa wapi?
Kwani TP Mazembe sio mzuri?
Alikuwa wapi sasa?
Sasa hivi kawa wa mwisho, hata Bamako kamzidi. Ina maana unaweza kuwa na timu nzuri umekaa nayo miaka mitatu minne, wale wachezaji wanakwisha kiwango chake, kwa hiyo inakuja kwa timu ya kawaida.
Sasa ina maana Michael unataka kuniambia kwenye mashindano haya hakukuwa na timu nzuri?
Timu nzuri zile, kwa sababu labda tuende tu kiuhalisia kabisa. Amecheza nusu finali, alocheza naye kwenye ligi yake yuko wapi?
Kashuka daraja.
Ha?
Kashuka daraja.
Unaona?
Lakini wale wameshuka daraja kwa kusema wao kwamba wamejitakia kufanya hivyo.
Hamna timu inayo asingecheza hata kujua.
Kule
Wameanza na nyota, ujue mwanzoni walianza na nyota. Nikisema na nyota vipi? Umeona hata walivyoanza, unajua wameanza wamehaso muda mrefu. Alafu unaona kama unaona Zalani, maana unaona timu unacheza nayo hapo hapo, hamna kitu. Hata wakija kwenye timu yangu hii huku na huku nichukue tucheze, hawatufungi.
wale Zalani wale.
Tucheze hapa timu yangu, hizi timu zetu tunazocheza.
Hii ulioichezea leo hii.
Hizi timu zetu hizi, kwa sababu hizi zote ni timu moja za kamati ya Roho Mbaya. Timu moja za kamati ya Roho Mbaya.
Kiamua timu za kamati ya Rombaya muungane.
Kwa hiyo huku na huku. Sasa hii tungeungana tukaunga timu moja, Zalani atoki. Alafu kwa Mkapa atoki.
Alafu kacheza na bingwa wa nchi hii. Alafu kacheza tena bingwa wa nchi hii.
Sasa kwa hiyo unaona kama kule wale nusu finali ni Ruvu Shooting waliokuwa nje.
Afrika Kusini. Yaani wale Ruvu Shooting wa South Africa.
Ruvu Shooting ya yes.
Kwa vipi kesho utasogea kwa Mkapa kwenda kuwashuhudia?
Kwa Mkapa mimi siwezi kwa sababu wale sio watu wa mpira.
Si football shekhe.
Unajua nitakapokuwepo ninaangalia. Alafu bahati mbaya wakaangukia pua.
Watakunyanyasa.
Aidha wamesurua au wamefungwa. Nyie ndugu zangu pale, nyinyi ndugu zangu pale, umeona? Nyie ndugu zangu pale, mkiniona lazima mtataka kunipa bunzi.
Lazima. Tukwambie bwana maoni yako, lazima maoni yako.
Lazima mtataka kunipa bunzi. Sasa mnaponipa bunzi sasa na wao wako hivi nyuma.
Wanaweza kukupiga?
Watakubali.
Washafanya sana hiyo.
Jeshi la polisi
Mimi niko naojiwa huku unashangaa unaona ta kichwa kinayumba huko.
Jeshi la polisi wamezungumza kwamba ulinzi
Hawawezi hapo hapo, unaona kutakuwa na mambo magumu. Kwa hiyo bora ujiepushe ukaangalia huko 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 sehemu tu na watu wanataka kupigana.
kupiga
Hii huo sehemu tu umeenda baa kubwa unaangalia, lakini unaona watu mwingine kashalewa anakuja kukusukumiza na nini. Sasa kwa hiyo hiyo hauwezi bwana.
hiyo inakuwa kidogo mtihani.
Kidogo mtihani, umeona?
Hivi wakishinda ile si watakusumbueni sana wakichukua ubingwa.
Na wachukue, wakichukua sina wachukue.
Unawaombea?
Siwezi kuwaombea.
Si wa Tanzania, president wa nchi
Mimi nawaombea. Kwa sababu wao hawajawahi hata siku moja kukaa kutuombea mazuri au wakae pembeni tu watuachie sie tunavocheza.
kuwaombea nini? Na wamesema wenyewe kwamba hawana majirani.
Wakae pembeni tu watuachie, wanaenda kupokea timu. Unaona hadi viongozi wao saa nyingine wanawapigia wapinzani wetu, muwakomeshe sijui nini, tutawasaidia viongozi hao. Sasa ina maana wewe leo ukituambia sie tukawashangilie unakuwa mtihani.
Kwa kumbe kauli wanaosema hatuna majirani ile.
Sema mimi nitawashangilia kwa moyo wangu mimi, kwa moyo wangu mimi, sio mwingine. Kama watacheza klabu bingwa fainali nitawashangilia.
Wakicheza klabu bingwa finali.
Klabu bingwa fainali, huko ndo pagumu huko.
Pengine labda msimu ujao
Huko ndo pagumu huko.
uko pazito
Ndo maana hii alitolewa, hata yule aliyomtoa yeye Al Hilali hakuweza kucheza hata robo. Jinsi gani kule kama yeye angekuwepo kundi lake ndo lingekuwa na Mamelodi, Al Ahly, Cotton Sports na yeye. Nafasi yake unaiona wapi? Na wakati yeye mwenyewe alikuwa anasema hawa wakikutana na Mamelodi hawa. Sasa wamekutana na Wydad ya Waarabu wakaona posti majukwani hawa wanavyoshangilia, lakini tulikuja tukawafanya kitendo kibaya sana, tukawanyosha. Mwisho wa siku wakapata ndo vile, lakini yule yule baada ya sisi kucheza naye wakasema mbovu, lakini kwenye huyo huyo mbovu ndo anayocheza leo fainali.
ya finali. Hivi nani mchango wako unautoa lini?
Wafei, toka jana nimeshachanga, na kesho nawahusia watu wote wapenda mpira, watu wote wapenda mpira tujitokeze kwa wingi, tuhakikishe Mtanzania mwenzetu kipaji chake kinaendelezwa.
Hivi ndio ile siku ya kitaifa hiyo. Hivi kesho ndio ile siku ya kitaifa ya kuchanga hiyo.
Kesho ndo siku ya kitaifa ya kuchanga. Mtanzania yoyote Zanzibar na bara na kwingine nchi yoyote, kesho tufanyeni mchango wa kitaifa.
Sasa
Tunahitaji Mtanzania mwenzetu ambayo nyota yake imeng'aa, Faisal Salum. Kesho tunamchangia kuhakikisha kwamba anamaliza matatizo yake. Hiyo hela hataki ya ugali, hiyo hela anataka kufanya kwenda juu huko kasi.
mna hakika anaenda kuisha? Mna hakika anaenda kuisha?
Ndo tutajua huko huko. Yeye haki hapa anasema ameshindwa kupata. Sasa anataka kwenda kutafuta haki huko. Kwa hiyo tumuache sasa, sie tumsaidie ili aende huko kasi.
Na nyinyi mko tayari kumsaidia kwenda naye?
Kwa hiyo unajua tukija kwa wanasimba wanaga jambo dogo. Hata Ngogwe alitakaga mashindano ya kuchanga, mwisho wa siku akavunja ungo. Unakumbuka eh?
Akatema bungo mwenyewe.
Akatema bungo mwenyewe akatema bungo. Akatubakisha wenyewe, nguvu kidogo ikapungua, lakini ikawa inakwenda.
Hayo wangeklama.
Tukapata nyingi tukapeleka uwanjani kule Bunju. Umeona sasa hivi Bunju vile. Umeona?
Sasa.
Kwa hiyo sasa kwenye hili wapenda mpira wote, Azam sijui nani, kama kuna wengine wako huko sehemu ya pili wanapenda au wanakumbuka aliyowafanyia, kwa sababu kawafanyia makubwa. Hata kwenye hii ubingwa wao yeye kafanya vitu vingi, kaamua mechi zipo, mechi na Azamu awamu ya kwanza aliamua yeye, kaingia kipindi cha pili. Lakini mechi na Tanzania Prison aliamua yeye. Kwa hiyo wakikaa wakikumbuka wema wake, basi kama wataweza kumchangia na wamchangie.
Lakini MZARAMO, pengine kwenye huko kukumbuka wema wake, lakini kama mwajiri wao ndio maana walimpa machaguo matatu kwamba njoo.
Katumikia sana utumwa, yeye hataki utumwa. Yani mtu kashakataa kucheza, wewe unalazimisha aje kucheza ya nini? Hebu fanya sawa.
Alisaini mkataba.
Kautumikia muda gani? Miaka 2.5, sio?
Ndio.
Yuko tayari kurudisha kiasi ulichompa na kukuongezea wewe, lakini miaka 2.5 katumikia.
Kwenye makubaliano ya mkataba amekiuka pale.
Sasa kama hutaki, unatakiwa uwe mtumwa.
Wewe ushakuwa Messi, mtaki huyu mke. Unaambiwa ndoa hakuna kuvunjika. Hii ndoa ya kidini hakuna kuvunjika. Sasa ampeleke wapi?
Lakini hayo ni maamuzi ambayo kikanuni na kisheria yako pale kwenye mkataba.
Ndo sasa tuache, ndo huku tuache. Yeye kashaona haki yake, ataenda kupata kasi, basi wamwache aende kasi.
Wamwache.
Kwani Bernard Morrison mbona kaenda kasi? Wale usiwaone hivyo, wale wanangonjera wale. Wale wanangonjera, wewe umewaona Azam? Azam walishawafanyia figisu nyingi nyingi. Alafu ukaona wamempa Gadiel Michael, Kevin Kile, wamekuja Shua Boy, wamempa na nini?
Kwesi juzi juzi tu hapa.
Ndio wamempa. Sasa alikuwa hana mkataba kule, hawajachukua shilingi 10.
Hivi.
Sasa saa nyingine mchezaji akifanya makubwa kwako basi mwachie, au hataki basi wewe fanya unaweza. Wamwite waje. Kwa nini wasiseme wao, wasiandike barua bwana hii atupe hii tumalizane? Kwa nini wanaitaka timu? Wanamshangaa ataenda wapi? Mimi nawaambia tu waungwana.
Kwa sababu
Mimi nawaambia tu waungwana wamchangie ili ile maisha ya kule hayataki. Kwa hiyo wamchangie, aidha anaweza kwenda Azam kwa sababu ni mchezaji mkubwa yule. Anaweza kwenda Azam au akaja kwa rafiki yake Chama.
Naweza kuja Simba. Mwana
Chama akakutana Chama hapa, lakini hapa akaonekana kiungo punda, afu yuko na yeye pale.
sana.
Wakaja kupika upishi biriani mbele.
Hapa mbele kuna Baleke hapo, yani Chama, Faisal, Baleke.
Inawezekana pia. Kwa hiyo watu wajitokeze kwa nguvu kwanza kuhakikisha Faisal anakuwa huru, akapate haki yake. Mwakani tumuone tena. Tumemisi mishuti ya mbali, tumemisi ya ma beauty beauty, tumemisi.
Yale ma beauty beauty.
Sasa unakataa nini timu ya taifa hiyo? Unajua yani kaa sasa tuangalie TFF wanafanya kazi kubwa sana. Kubwa sana. Wewe unauona mpira sasa hivi, si unauona mpira wa wanawake?
Umekuwa.
Umekuwa sana, umekuwa sana. Umeona Serengeti Lite unaiona sasa hivi inang'aa.
Sasa
Kwa hiyo tunapokwenda msimu ujao nadhani itang'aa zaidi.
zaidi
Lakini iangalie sasa hivi na hata hii ligi yetu kwa ubora umeona nafasi ya ngapi? Ya 5.
ya 5.
Lakini tunakwenda na zaidi, tutapanda. Ukituangalia sasa hivi kwenye kimataifa kwenda huko Tanzania sasa hivi unaona mara kwa mara inaingiza timu 4 ndani ya miaka kadhaa hii ya Karia. Ndani ya miaka kadhaa ya Karia.
Sasa
Kwa hiyo unaangalia hawa wote kina Almas Kasongo, kina Wilfred Kidao na nani wanafanya kazi kubwa, tuwapongeze tu. Ila walikuwa wanatiwa ubaya na wenzetu wakishaona hali mbaya. Sasa hivi wao wasikii wakatajwa, uoni akatajwa Karia sijui nini, yani Karia sijui wanamposti wanamziaki, mara Karia sijui hafai na nini.
yani wakiona kwao hali mbaya
Sasa hivi wao unasikia ilifikia hatua mpaka viongozi waliingilia kati, Karia Karia.
asisikie sasa hivi amna.
Yani hii huku hii, lakini sasa hivi hawasemi kwa kuwa wao wako, yani kwa kuwa wao unawaona kwamba wapo kwenye nafasi, wamekuwa kwenye nafasi.
Wako juu.
Kwa hiyo yale makosa yao hawamlaumu.
Hivi.
Kwa hiyo tunakwenda kwa hiyo ina maana wale tuwasifie bodi ya ligi.
Neno lako la mwisho Mzaramo. Neno lako la mwisho. Kesho fainali, lakini ndio hivyo.
Anawaambia tu kesho fainali, lakini kesho kama tunavyosema siku ya kuhakikisha Mtanzania mwenzetu anarudi uwanjani. Tujitahidi watu wote wanaopenda mpira, wanaotaka kuhakikisha Fei anacheza, basi kesho tumchangie chochote tulichonacho, tutoe kwa nguvu zote kuhakikisha Mtanzania mwenzetu arudi uwanjani.
Arudi.
Tulimpenda wakati anacheza mpira, tunajua anachokifanya, lakini unajua sio wote timu ya taifa huwa tunapenda pamoja, haifanyi vizuri, lakini tunajua mwanzo ni mgumu.
Sasa.
Na yule ni mchezaji tegemezi sana kwenye timu ya taifa. Basi tuhakikishe kwamba anarudi uwanjani.
Shukrani sana.
Asante sana.